Never hate the reporter, hate the report. The former DP of Kenya, Rigathi Gachagua, has finally met the residents of Kericho and Kisii County during his campaigns of campaigning one term. The residents of Kericho has been eagerly waiting for this moment to meet Rigathi Gachagua, the former DP of Kenya and a member of opposition.
Kwa sababu William Ruto anaangalia TV. Tupatie ujumbe kutoka Bomet ya Kipsigis, ako kwa hii kamera, mwambie wewe Ruto, wewe Ruto, kabla hujaenda Sekuru kujenga barabara ya Kalonzo Musyoka, kuja hapa Bomet nyumbani ujenge barabara za nyumbani, si ndio? William Ruto, Wakipsigis wa Bomet wanakuambia kabla hujajenga stadium ya Mandera, kuja hapa nyumbani Bomet ujenge stadium ya Bomet. William Ruto, hawa Kipsigis wakiwa Bomet wanakuambia ukidanganya Wakenya wengine, hapana danganya watu ya nyumbani. Hawa Wakipsigis wameniambia nikuambie, ulipokuwa hapa ulisema ng'ombe usiulizwe, utalete wewe mwenyewe. Wanauliza sasa ni mwaka 4 unaendelea kwenda nyumbani, hii ng'ombe ya Kipsigis ulisema utalete, utalete siku gani? Pia wamesema kuna daraja hapa imeua watu siku mingi, hata kama hutaki kusaidia Wakipsigis kwa kazi ingine, kuja haraka ujenge hii daraja ya hao watu ya Bomet, watoto waache kukufa. Tumemwambia, hatujamwambia? Si tumekubaliana? Ati anasema ati Wakipsigis na Wakalenjin kazi yao tu ni kupiga kura. Kama Ruto amekula, kama Murkomen amekula, kama Farouk amekula na Oscar Sudi amekula, hata Wakipsigis wote wamekula, wameshiba. Kuna kitu nyinyi mmekula? Kuna kitu mmekula?
You see, the former deputy president of Kenya, Rigathi Gachagua, is now gaining some new tricks to enter Rift Valley, blaming William Ruto of neglecting people from the Rift Valley.
Tangu independence, katika uongozi wa Murkomen is the only time goons have become part and parcel of the National Police Service. It's only wakati ya Murkomen police wanabeba goons kwa Land Rover. Ni wakati tu wa Murkomen watu wanapiga tear gas kanisani. Uliona juzi ofisi yake mtu ameingia, amekunywa chai, amelala huko, ametoka ameenda, mpaka saa hii hajashikwa because the minister does not know what he is doing. Angalia pale Wajir. Ngoja nikuulize. Na mimi nilimwambia William Ruto, nikamwambia hii kiti ya Interior, tafuta mtu amekomaa. Tulikuwa na wazee Mbiyu Koinange, Justus Ole Tipis, Nicholas Biwott, John Michuki, John Nkaissery, watu kama Matiang'i, watu wamekomaa. Hii kiti ya Interior haitaki vijana hawajakomaa, wako na mambo mingi. Sasa nikuulize, mimi hatuelewani na William Ruto, lakini ni rais wa Kenya. Na if anything happened to William Ruto, kutakuwa na shida kwa hii Kenya. Juzi ameenda pale Wajir, pahali ambaye inajulikana iko bandits, iko watu ya Al-Shabaab. Mtu ametoka huko amekuja mpaka pahali rais ako. Kama angekuwa suicide bomber, rais angeuawa. Minister of Interior by now should have resigned. Inspector General should have resigned. Mpaka rais wa Jamhuri ya Kenya hana security. Wacha sisi sasa tunalalamika. Ati mtu na ni Wajir, pahali ambayo inajulikana iko matatizo, iko attacks ya terrorists, iko bandits. Ati mtu ametoka na hajulikani, amepita all the security cordon, amekuja mpaka kwa rais mwenyewe, ameshikwa hapa na ADC kama anakuja kwake. Kama alikuwa amekuja ni suicide bomber, tungekuwa tunasema nini leo? Kwa sababu rais ameenda amechukua kiti ya Interior, amepatia kijana excited who have nothing, he knows nothing, hana experience, and you can see the problems that we have.
Asante kwa hilo mheshimiwa, kwa sababu Kipchumba Murkomen hayuko hapa, waziri.
Na lazima tumzungumzie kwa sababu ndugu wangu, lazima, hiyo ni public officer, sio lazima, ngoja, hiyo ni public officer. Jana alikuwa anasema ati sisi tunabeba tear gas, sisi hatukuweko. Hiyo ni public officer. His conduct must be discussed. Na mimi nataka niambie jamii ya Wakalenjin, huyu Murkomen, Farouk na Sudi ndio watasamea.
The people from the Rift Valley are now welcoming the new narrative of Rigathi Gachagua of sending William Ruto home coming 2027, claiming he has let them down. It is basically 2 years before the main election coming 2027, but the political heat in Kenya is very high. The members of ODM are divided, the members of the opposition are continuing with their campaign.